Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ambaye ni Mr. Pimbi aishawahi kumchomea kwenye dili la Wakenya waliokuwa wanamtaka Q Chief katika kutaka kufanya naye mambo moja mbili tatu, lakini walivyomuulizia kwa Mr. Pimbi, Mr. Pimbi akawaambia kwamba huyo msanii kaisha kufa muda, hayupo, alishafariki. Kwako wewe unalizungumziaje hizi issue? Kweli zipo kwenye tasnia hizo?
Unajua Q Chief mimi namheshimu sana. Ni age yangu, huenda nimemzidi miezi Chila ama kanizidi miezi. Sijajua kati ya mimi na yeye nani mkubwa. Ila kugombana na kituko kama kile, Pimbi ni kituko cha taifa. Leo tuseme tunaenda Kongo, wasanii wa Tanzania tunaenda Kongo na Pimbi akiwemo. Unajua Kongo wanakula wale watu wafupi. Of course huwezi kugombana na mtu ambaye hata hewa ya kwenye goti lako haipati. Pimbi ni tatizo. Ko Kiuchila au Abubakari Gwatwila ama Q Chief, kugombana na mtu ambaye anamwangalia hivi ni shida, kwa sababu Pimbi pia alishawahi kusemaga mitandaoni kwamba anataka kupigana na mimi, tuingie ulingoni, watu mimi wananiogopa, lakini anataka apigane na mimi na wadhamini atatafuta. Sasa yule sikonzi moja yule nimeua. Kwa Chila yule mpumbavu kiasi, kwa sababu naamini Chila ni msomi, pia ni mganga kienyeji. Mimi hajawahi kunitibia, lakini ni mganga wanavyosema watu. Kwa hiyo bwana mganga asishindane na vile dawa, maana ile ni mitishamba. Pimbi ni mitishamba iliyochangamka, ule ni mzizi. Umeelewa eh? Kwa hiyo Pimbi naye na adabu, asigombane na watu ambao yeye kuchukua kukaa kwenye kiti tu anaomba stuli au ngazi, na mtu ambaye akaa anakaa atumzi yake, lakini Pimbi ni tatizo, ni shida ile. Kwa hiyo Chila my bro, sipishane na mtu ambaye anatamani kimo chako, tulia. Maana Pimbi pale ndo ana miaka 40 yuko vile. Ndo karefuka. Maana Pimbi na mtoto wake mrefu, Pimbi mfupi, si mzi yake. Kwa usigombane na watu wafupi bwana. Utaingia katika kesi ya kunyanyasa watu wafupi wenye vimo virefu kwenda chini. Yeah.
Hongera sana, naona sasa hivi unajiita single boy. Ina maana Harmonize ka kuinspire kinamna moja.
Yeah, niko single, niko single, niko single. Sina mahusiano yoyote, sina mwanamke yoyote ambaye niko naye katika mahusiano. Almost unaenda mwezi wa 7 sasa hivi. Mimi siko katika mahusiano. Sina maana kama najiuza, no. Ila nasema ule ukweli. Nikiwa na mahusiano sisema kama nina mahusiano, ila nikiwa niko single nasema kweli kwamba niko single. Haimaanishi kwa sababu mwanamke ambaye yuko nje nimdhihirishie kwamba Tanzania sina mwanamke, no. Kwa sababu hata yeye mwenyewe bado sijamkubalia. Sio, umeelewa eh? Kwa mimi sipo katika mahusiano. Kwa hiyo nasema niko single ili yule ambaye nilikuwa naishi naye akiwa na mwenzake akionekana na watu huko, wasije wakaanza kudoubt telephone mwanamke wa NIVA, mwanamke wa NIVA, no. Niko single tangia mwezi wa 3 mwaka huu hadi sasa hivi tunavyozungumza.
Licha ya kwamba uko single kwa sasa hivi kakangu NIVA, lakini naamini wewe ni kijana ambaye umewahi kuwa na kina dada mbalimbali. Dada Faima alisema kwamba wanawake weupe ndo wanawake wazuri sana na wanapendwa zaidi duniani. Kipi komenti yako kakangu?
Na mwambie tu Faima aende Zanzibar. Kuna wanawake wamejilaza hivi weupe kwenye beach Nungwi kule. Alafu mwanaume anapita hata tamani, ila akipita ngozi nyeusi akijilaza kidogo tu hadi wazungu wenyewe wanashangaa pale. Sawa eh? Sina ubaya na Faima wala sina ugomvi naye. Na ndio maana pia mwambie Faima, ukikuta Mnyakyusa mweupe umepigwa, na ukikuta Mnyakyusa mrembo umepigwa. Wanyakyusa wengi wana sura za baba zao.
Okay.
Kwa hiyo amshukuru Mungu kwa ile rangi yake ambayo ni wa baridi ki of course. Sina maana kwamba baridi kwenye nini? Yaani kwamba rangi nyeupe ni ya baridi. Unaweza ukachukua barafu ukaifanya chochote ile. Sawa eh? Kwa hiyo mwambie basi kama yeye kweli wanawake weupe wana thamani, ndio maana Zanzibar wanawake wa Kiarabu wanaachika.
Okay. Leo kuna picha ambayo ina trend mitandaoni, picha ambayo ameiposti Baba Levo ikimuonesha Baba Levo akiwa na Rayvanny na Harmonize, wote wamepiga picha pamoja, na Baba Levo ameposti na kudai kwamba kwa sasa hivi katika mikakati ya kumkutanisha Harmonize na Diamond kwa mara nyingine ili labda waweze kupatana, kwa sababu Harmonize ni kijana wa Diamond Platnumz. Comment yako ni ipi baada ya kuona vijana wale wawili wakiwa kwa pamoja?
Ni nzuri, sio mbaya, ni nzuri. Ni nzuri. Kwani wewe upendi? Unapenda watu kila siku wagombane. Yule Amo Mondi ni babake kimziki. Wewe upendi? Ni nzuri na nimependa kuona chawa amekuwa kunguni sasa. Maana akafanya jambo ambalo limenuka mji mzima. Umeelewa? Kwa hiyo kuanzia sasa hivi Baba Levo sio chawa tena, ni kunguni. Sababu kunguni ukimtumbua pananuka. Na leo ile picha yake imefanya kimenuka mjini. Mimi pia nimependa.
Okay, labda dada anakupenda NIVA of course.
Hata humo ndani nimetongozwa sana. Of course, sio kila mwanamke anayekupenda basi uwe naye kimapenzi. Wengine wanakupenda kiushabiki tu. Sometimes mimi kufanana na mamangu mzazi, muda mwingine najiona faraja, ila muda mwingine unaniponza. Naona kama vile naonekana kila mwanamke anawensa, mimi nawensa gani? Sina hela. Maisha yangu ya hali duni. Sina mwanamke anaendelea. Super Mario ni movie tu. Kwa niko single na enjoy kwa sababu nikiwa na shida zangu sasa hivi naenda massage. Nafanywa massage, mwili unakuwa uko safi, siwazi tena mapenzi. Nikisikia na shida zangu naenda gym, nafanya mazoezi mazito, hamu zinaondoka.
Okay. Kwa kumalizia kabisa, naomba komenti yako juu ya kazi ya kijana Clam Vevo.
Nani?
Clam Vivo, mwigizaji huyo ambaye siku hizi anafanya poa.
Kafanya movie gani?
Anafanya movie za kawaida, ana movie zake kama Snake Boy, ana nyingine anaitwa Big Boss. Hey.
Ilirushwa na kampuni gani? Steps ama
No, anaposti mwenyewe tu kwenye YouTube.
sasa kuhusu YouTube brother, mimi nahusianaje sasa mambo ya YouTube? Ana tuzo gani?
Hana tuzo yoyote. Ila anajiita Young Money, anasema sasa hivi ndio mwigizaji mwenye mafanikio zaidi.
Ni sawa. Mbona hata PhD kwa anasema yeye ndio mwanaume pekee ambaye anatembea na wanawake ambao wamewazidi uzuri. So sio kila mtu ana haki ya kujivunia, lakini je, ana award? Alikuwa na mkataba na kampuni gani? Je, ameshawahi kuuza kopi ngapi? Je, ana kazi gani ambayo ni hero kwa sasa ambayo inaweza ikazidi Uber, Jua Kali? Labda hiyo nini inaitwa Solita, si Solita. Yaani amefanya nini yani? Yani yuko DSTV au Azam TV? Sasa kwenye YouTube huko kila mtu ni star bro. Kuna mastar wa TikTok. Simaanishi kwamba si na mzi yake. No, simjui kweli. Mimi simjui, nisifiche, mimi simjui. Simjui. Hata kazi yake moja sijui. Ni simzi yake. Ila kama ni kwenye YouTube, nakubali kwenye YouTube kwa sababu mimi mwenyewe pia na miezi kadhaa sijaingia YouTube. Ndio maana niliulizwa msanii ambaye anaongoza TikTok. Mimi pia nikawa simjui. Nilivyoonyeshwa ndo huyu nikamwambia okay. Yeah. Mimi sio msanii wa YouTube.
Asante sana. Asante sana kakaangu.
Au umekubwa?
Eh?
H ba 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 H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTv sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTv. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.